Haujagonga mwamba. Ila Raila Odinga yeye amefanyaje? Yeye ndiye amegonga mwamba.
Ah, bwana Mashimo, acha mambo yako bwana.
Serious, na siwezi kuukana unabii wangu. Na nilipanda ndege hapa nikaenda Nairobi kwa ajili yao. Nilipanda ndege hapa nikaenda wapi? Nairobi kwa ajili yao. Nikapeka habari njema kama hizi kwa habari ya nini? Kwa habari ya wao kufanya vizuri. Na Mungu hakuwa mbali na wao. Mungu alipenda tu kumthibitisha kwamba yeye ni mtawala. Unajua Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa amani, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa upendo, si Mungu wa majivuno. Na kitu ambacho kinamfanya Odinga asifanikiwe, unajua kitendo cha kumtukana Ruto na kukashifu maombi ya Ruto, amefanya makosa makubwa sana. Kwa sababu ukiangalia mwenzie Ruto amekimbilia nyumbani mwa nani? Nyumbani mwa Mungu ili kuhitaji msaada wa nani? Msaada wa Mungu, ili Mungu ajibu nini? Maombi yake. Sasa huyu Raila Odinga akasimama na kuanza kubeza kwa lengo la kukashifu na kutukana. Umeelewa? Na kufanyaje? Na kutukana. Hebu sikiliza hapa anachokisema Odinga.
Kila siku maombi, maombi ya nini? Omba na bibi yako huko nyumbani.
Hii ni kashfa kubwa sana. Maneno haya Odinga hakumfanyia nani? Hakumfanyia Ruto. Alimfanyia Mungu mwenyewe.
Manake alimdhihaki.
Alimziaki. Na maandiko matakatifu yanasema hivi, kitabu cha Mithali 30:17 inasema hivi: jicho la mtu amziakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila. Mmepata vizuri? Kwa hiyo iko hivi, Mheshimiwa Ruto ametawazwa kwa rais. Mungu amenionyesha hiyo ufunuo kwamba maneno mabaya yamezungumzwa kwenye kinywa cha mzazi wake wa kiume yakimwambia hawezi kuwa mtawala. Sasa kama mzazi akimtamkia mtoto hawezi kuwa mtawala, na kweli huwezi ukatawala. Kutoka 20:12 inasema hivi, waheshimu baba na mama yako ili upate heri na miaka mingi duniani. Sasa Raila Odinga na miaka mingi ambayo haina neema. Ana nyota kupendwa ila hana nyota kutawala.
We Odinga.
Ya, hawezi.
We nyota kutawala hana kabisa.
Hana. Na huu uchaguzi Odinga ameshinda. Amefanyaje? Ameshinda. Lakini alivyojiinua kinyume ya kumtukana Ruto, Mheshimiwa Ruto, kwamba maombi ya nini hayo, akaomba tu na mke wake kule nyumbani, ni kwa kutukana watumishi wa Mungu ambao Ruto alikimbilia miguuni wa Mungu, akapiga magoti chini ya wapakwa mafuta wa Bwana. Nchi ya Kenya imeonyesha mfano wa kuigwa, mtu anayempenda Mungu na mtu anayempenda Mungu ili awe kiongozi. Lakini William Ruto anampenda Mungu ili awe kiongozi wake. Amen. Lakini Raila Odinga anampenda Mungu ili awe nani? Ili apate utawala. Asingejiinua na kumsema maneno mabaya mtumishi wa Mungu William Ruto na watumishi wa Mungu, uraisi angechukua. Twende kwenye majumuisho ya kura pale mahakamani. Yaani ni wazi kabisa kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndio mshindi kabisa. Lakini Mungu hakumtaka atawale. Kumbuka habari ya Sauli na Daudi. Sauli alimtumikia Mungu vizuri, lakini baadaye alijiinua akaingilia kazi za Mungu, mamlaka ya Mungu. Alipoingilia mamlaka ya Mungu, Mungu akamwita nani? Akamuita Nabii Samueli, akamtuma aende kwa nyumba ya Yese ampake mafuta Daudi awe nani? Mfalme. Vizuri. Kwa hiyo Mungu anaweza kumpokonya mtu yoyote na chochote unapokengeuka. Mtu mmoja anaitwa Mfalme Hezekia, Mungu alimkosea, alimtenda Mungu dhambi kwa kujiinua, kujikweza, na baadaye akaumwa.
Akatumwa nabii akamwambia na huyo kwamba hatapona, ule ugonjwa utamuua. Lakini kwa sababu alivyoambiwa maneno yale, na akajua Israeli kila anayetawala anatawala kwa kusudi nani? Kwa kusudi la Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa akamgeukia Mungu, akatubu, akaomba neema Mungu na Mungu akamjibu. Mmepata vizuri? Kwa hata sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga asipowaomba msamaha watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu walioko pale Kenya,
Anze pale pale Kenya.
Kenya tu, hatutaki aje Tanzania, aende Uganda, pale pale Kenya, aite mkutano hadhara, awaite watumishi wa Mungu wote, awaendelee na chai kabisa na msosi kabisa, alafu apige magoti aombe msamaha
Mimi Odinga.
kwamba mimi Raila Amolo Odinga ninakuja mbele zenu watumishi wa Mungu, nimemtenda Mungu dhambi kwa kumdhihaki mtumishi wake Mheshimiwa William Ruto ambaye ndio president wa Jamhuri ya Watu wa Kenya kwa kubeza ibada yake. Asipotubu kwa hilo kosa alilofanya, kinachotokea leo tarehe 6 ya mwezi wa 9 2022 ndiyo safari yake ya makao yake kuondoka duniani.
Una ubaya wote ama una ugomvi wote na Odinga?
Mimi sina ubaya na Odinga, mimi ni nabii na ndio maana naitabiri kwake aliyotaka yeye. Kintoka mwaka 2017 nilimkataza na nikamkanya na nikamuonya, hawezi kuwa mtawala. Kwa nini? Anatakiwa atengeneze na wazazi wake. Bwana alinifunulia maelezo, nikaona mzozo kati ya Raila Amolo Odinga na wazazi wake, hususan baba yake. Pakawa na kitu cha kutokuelewana pale, kuna giza la kutokuelewana pale, na nikaona baba yake kwenye maono anatamka maneno yasiyofaa
Kuna giza katikati hapa juu ya Odinga.
juu ya Odinga, na Biblia inasema hivi, waheshimu baba na mama yako ili upate miaka mingi yenye heri duniani. Miaka mingi alafu na utawala. Sasa Odinga hakuwahi kutengeneza na baba yake kwa mujibu wa ufunuo wa kinabii ambao Mungu amenifunulia. Na Mungu amenifunulia hili kwa sababu baada tu ya yeye kumkashifu nani? Kumkashifu Mheshimiwa William Ruto. William Ruto ametafuta akimbilia wapi? Nani amshike mkono? Serikali imeungana na Raila nani? Na Raila Odinga. Sasa yeye amebaki peke yake, anaendaje? Na siku zote Mungu anafanya kazi na mtu mmoja aliyeamua, anayemtegemea. Mungu hafanyi kazi na makumi maelfu ya watu wanaojiamini wao na silaha zao, wanaotegemea silaha zao, magari ya vita. Mungu anafanya kazi na mtu huyu mmoja aliyeamua kumthibitisha Mungu kwenye maisha yake,
Moja ambaye ni huyo ni nani sasa kati ya
ambaye ndiye Mheshimiwa William Ruto. Ni kweli, narudia tena, hata rais wa Kenya asikie Mheshimiwa William Ruto, ni kweli nilienda Kenya, Nairobi, karibu na klabu nini si pale Afrika pale, kwenye ofisi ya Raila Odinga. Waliniomba nikatabiri na niliwaambia maono yangu ambayo niliyatoa mwaka 2017. Sasa watu wanalazimisha tabiri, unafanyaje?
utabiri?
Lazima ufanye kwa kuwaridhisha wao. Kuna mtu mmoja alienda kwa mganga ili awalaani wana Israeli. Yule mganga Mungu akamkamata akamwambia, utakwenda kutangaza habari zangu kwa yule adui yangu. Alipofika kule Balaamu akaanza kutabiri habari njema za ufalme wa Mungu juu ya Israeli. Ni nani sasa ambaye alikuwa na uwezo, maombi yake au uganga wake au uchawi wake wa kumnyanyua William Ruto kutoka kwenye miguu ya makuhani, mitume na manabii na wachungaji pale Kenya? Ni nani? Hakuna uchawi, hakuna uganga kwenye serikali zote duniani kwamba yeyote anayemkimbilia Mungu ana. Kwa mfano hapa Dar es Salaam Tanzania tuna vyama pinzani.
Mheshimiwa Mbowe wa Chadema, na huyu ndiye anapaswa kuwa rais wa Tanzania.
We.
Umeelewa? Kwa uchaguzi ujao hatakiwi hata kidogo Mheshimiwa Elikyaeli Mbowe kumweka mtu mwingine kugombea urais.
Simame yeye.
Akisimama yeye atachukua urais wa nchi.
Uchaguzi ujao.
Umepata vizuri, atachukua. Lakini imani yake yote aiweke mikononi mwa Mungu na asibague watumishi wa kumwombea, na asiangalie kama mimi ni KKKT au ni kanisa gani, aangalie watu wote ambao watasimama kwa ajili yake. Sababu watumishi wa Mungu wapo kwa ajili ya watu wote. Lililotokea Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga asipotubu na kuwaomba msamaha watumishi wa Mungu pale, Kenya inaenda, yaani sasa utawala wa kwanza wa Mheshimiwa William Ruto